Emma Coronel Aispuro ambaye ni mke wa muuzaji wa madawa ya kulevya toka Mexico Bwana El Chapo alitiwa nguvuni mwezi Februari tarehe 23 mwaka huu kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Dulles huko Virginia nchini Marekani kwa makosa ya kuhusika na biashara haramu nchini humo kwa kuingiza madawa ya kulevya aina cocaine, heroin pamoja na bangi toka Mexico kiharamia. Aispuro mwenye umri wa miaka 31 ni mtoto aliyekuwa kiongozi wa mtandao haramu unaojihusisha na usambazaji wa madawa ya kulevya duniani huku wakiwa wameweka nguvu kubwa nchini Marekani. Mtandao huo unaitwa Sinaloa Cartel na alikuwa ni kiongozi kabla ya El Chapo kuchukua nafasi na kuliongoza kundi hilo kwa miongo mitatu kabla ya kufungwa kifungo cha maisha pamoja na miaka mingine 30 kwa makosa ya biashara haramu za madawa ya kulevya kwa state. El Chapo na mrembo huyo alikutana kwa pamoja mwaka 2007 na kufunga ndoa, na ilielezwa kuwa aliozeshwa na baba yake ambaye ni drug dealer akiwa na umri mdogo sana. Mrembo huyu pia licha kuwa ni mke wa mtu hatari ulimwenguni, lakini naye pia alikuwa ni mafia katika masuala ya usambazaji wa madawa ya kulevya hasa Marekani. Mwaka 2015 El Chapo alipokuwa amefungwa huko Mexico ndiye aliyeunda njama za kumtorosha mumewe na kufanikiwa, na ndiye aliyeunda njama za kutaka kumtorosha kwa mara ya pili alipokuwa amefungwa nchini Marekani. Siku ya Alhamisi ya wiki kesi yake ilianza kusikilizwa kwenye mahakama huko Washington DC nchini Marekani, na amekutwa na makosa matatu ikiwemo kuzisimamia biashara haramu za mumewe, utakatishaji wa fedha na hata kujihusisha kwenye magenge ya kihalifu. Hapo mwanzo ilidaiwa ya kuwa mwanadada huyu huenda angepewa upendeleo kwa kuachiwa huru na kupewa makazi pamoja na maficho nchini Marekani ikiwa angeutaja mtandao haramu wa Cartel na kuyafichua madudu yao, ikiwemo kuwataja watu serikalini wanaohusika nao wa Marekani na hata Mexico. Lakini imeonyesha hajatoa ushirikiano, yani kumsnitch mumewe, na sasa ameweza kukubali ni kweli makosa tajwa ameweza kuhusika yeye kama yeye. Baada ya kusikilizwa kwa kesi hii, wakili wa mwanadada huyo aitwaye Jeffrey Richman aliombewa na habari ya kuwa Aispuro ameamua kuubeba msalaba wake. Imeelezwa kuwa kwa makosa haya huenda akahukumiwa miaka 10 jela, lakini wakili wake anasema kuwa wanatumaini hukumu hiyo itakuwa chini ya hapo na hukumu ya kesi hii itatolewa Septemba 15 mwaka huu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.